Oh yeah, unaambia Bongo Tanzania ndo sehemu pekee ambayo wanahakikisha lile ambalo lilikuwa ndani ya box kulileta nje ya box. All the way kutokea South Africa kwa mwanadada mrembo zaidi Zarinah Hassan mwenye mkwanja wake ambaye kwa muda mrefu sana alikuwa anamficha mpenzi wake, ama unaweza kumuita #KingBae, ambaye alikuwa haonekani sura, mwisho siku alikuwa anaonyesha tu mikono na vitu vingine kama hivyo. So baada ya maneno ya Bongo kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, unaambiwa Zarinah Hassan ameamua kumweka hadharani kabisa mpenzi wake huyo na kila kitu kinaendelea kuwa nje ya box. So stick na sisi Planta Media, subscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, lakini vile hakikisha unakuwa kwanza kabisa kugonga kengele na issue zingine kama hizo. Hivi karibuni Zarinah Hassan aliweza kupost picha akiwa kama yeye pamoja na familia yake nzima akiwa na mpenzi wake huyo ambaye anafahamika kama Kingbae. Lakini kwenye picha hiyo ambayo ilikuja kuleta utata mkubwa sana na mwisho siku sura mpenzi wake huyo kuja kutambulika ni baada ya lile shati ambayo Zarinah Hassan alipost, yani mkono ambao ulikuwa unaonyesha shati, alafu mwisho siku pia ikaja kuvuma picha ya mwanaume huyo huyo akiwa sehemu hiyo hiyo pamoja na hilo shati. So kama kawaida ya Bongo, dots zikawa connected, afu kila kitu kikawa hewani na kumpata who is Kingbae na nani ambaye amekuwa na miliki mzigo mkali kabisa kutokea South Africa. Lakini siku ya jana Zarinah Hassan kupitia posti zake ambazo alizipost kupitia Insta live yake aliamua kuweka kila kitu wazi na kutaka tena yale maneno ya chini chini ambayo wabongo walikuwa wanayaunda sana juu ya mpenzi wake huyo ama juu ya Kingbae wake. Alipost video akiwa pamoja naye ikiwa kama anafurahia wiki yake ya mwisho kabisa ambayo ameamua kufanya kama holiday, ikiwa ni mwanamke ambaye mara nyingi sana anakuwaga busy, mara nyingi sana anakuwaga na mitikasi yake ya kutafuta mkwanja, na hiyo ni moja give up kubwa sana ambayo Zarinah Hassan amekuwa akifanya. Aliandika hivi, you will stop getting confused when you stop minding people's business. Yani ile ni dongo ambalo ameliandika kwa Kiingereza. Yani amesema hivi, mtaacha kuchanganyikiwa pale ambapo mtaacha kufuatilia habari za watu. So hili ndio dongo ambalo Zarinah Hassan aliandika akiwa pamoja na mpenzi wake huyu. Lakini hakuishia hapo, Zarinah Hassan aliendelea tena kuandika dongo lingine ambalo alisema hivi, making the most of the last week of the holidays. Yani anasema hivi, yani anafanya vikubwa zaidi katika ile wiki yake ya mwisho ambayo ameamua kufanya mapumziko yake. Zarinah Hassan baada ya kutoka Uganda ambapo alienda na familia yake kwa siku mbili tatu tu, alafu akarudi tena South Africa. Baada ya kurudi South Africa ndio mambo mazima yakawa kama hivi, mambo yalipamba moto na mahusiano yake yana pamoja na Kingbae yakawa yanaendelea kuwa makubwa zaidi. So aliamua kuchukua wiki moja pamoja na mpenzi wake huyo na kuelekea sehemu fulani ambapo ni South Africa ili kuendelea kula bata na mambo mengine kama hayo ikiwa yanaendelea kuwa yana take place huku mitandao ya kijamii ikiwa bado inaendelea kufuatilia ni nani Kingbae ambaye amekuwa anafanya ama ni nini ambacho Kingbae amekuwa anajihusisha na maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo mrembo huyu Zarinah Hassan akaamua kuweka wazi. Inaonekana kama this time Zarinah Hassan hataweza tena kumficha yale maneno ya kuwa anampost alafu anamziba sura, anamziba mwili, basi haitakuwepo tena kwa sababu mwanamama mwenyewe ameamua kuonyesha sura na amesema sasa hivi hata mseme nini yeye hatojali. Moja sababu ambayo ilikuwa inaonekana kwamba Zarinah Hassan alikuwa anamficha sana mpenzi wake huyo Kingbae ilikuwa ni kwamba alikuwa anaogopa maneno ya watu, yani zile skendo ambazo watu watakuwa wanamsema sana baada ya kumpost mpenzi wake. Hii ilikuwa ni baada ile post ambayo mwanamuziki kutokea hapa Tanzania Vanessa Mdee alipopost mpenzi wake, then watu wakawa wanamkomentia vitu vingi sana, wengine wakimwambia mpenzi wako anapoa mbaya na issue zingine kama hizo. So Zarinah Hassan akacomment naye akasema hivi, ndio maana pia hawapendagi kuonesha wapenzi wao. So kidesign fulani Zari alikuwa anaogopa zile comment za Bongo, mara ana sura mbaya, mara ni mtu ambaye amekomaa na issue zingine kama hizo. So this time Zarinah Hassan anaonekana anaendelea kula bata na mpenzi wake huyo ambaye mpaka sasa hivi imekuwa inaonekana kwamba wawili hawa wako kwenye mapenzi ya dhati sana. So Zarinah Hassan huenda kila ambacho alikuwa anakipata kwa Diamond Platnumz kimerudi tena kwa mpenzi wake huyu ambaye anafahamika kama Kingbae. Vile vile kuna post nyingine ambayo Elizabeth Michael akiwa ni star mkubwa sana kutoka hapa Tanzania na yeye pia akiwa maeneo South Africa alipost picha yake alafu akaandika imeisha hiyo kwenye caption ambayo aliandika ilibeba ujumbe mzito sana. Lakini vile tuachane na hiyo, Zarinah Hassan akakaja akacomment kupitia post hiyo alafu akaonyesha kama this time kweli ameamua kuwa serious na mpenzi wake. Alibidi awe weekend hii pamoja na mwanadada huyu, namzungumzia Elizabeth Michael, lakini akaamua kutenga holiday yake pamoja na kuwa na mpenzi wake huyu ambaye anafahamika kama Kingbae. So mapenzi ni moto moto na kila kitu kimeendelea kuwa kizuri zaidi kwenye maisha ya mrembo huyu Zarinah Hassan. Ndio maana ameambiwa Bongo mtaendelea kupiga sana na mtaendelea kuchanganyikiwa sana kwa sababu mmekuwa ni watu ambao hawamjali nini ambacho kimekuwa kinaendelea kutokea kwenye maisha yenu.
Kwa hiyo sura tayari ishapatikana na uhakika kabisa umeshaonekana kwamba yule ambaye alikuwa anavuma kwenye mitandao ya kijamii kama Kingbae ndo Kingbae mwenyewe huyo ambaye amekuwa akionekana. Lakini question mark ni kwamba huyu ni kweli ndio yule Kingbae ambaye Zarina Hassan alikuwa anampost mwanzoni kabisa ama ni Kingbae mwingine? Alafu sasa hivi ukizingatia kama Zarina Hassan amekuwa tena hana swala lile la pete ambayo alionyesha siku ile ambapo alifunga ndoa. So huenda Zari tayari alishamalizana na yule Kingbae wa kwanza akaamua kuvua pete, na this time yuko na Kingbae 2 ambaye ndo amekuwa anaitwa Anko pamoja na kina Tiffah pamoja na Nillan. So Zarina Hassan ameamua kufunga ukurasa wake 2019 na kuamua kufungua 2020 na kila kitu chake kuwa wazi kabisa na kuto kuwapa muda tena masnitch ama wale watu ambao wamekuwa wanafuatilia maisha yake kuwa wanakuja chini ya cover alafu kuja kuleta mambo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini vile vile kwa upande mwingine, hii ni moja ya dalili nzuri sana kati ya mahusiano ya Zarina Hassan pamoja na msanii ama mzazi mwenzie kutoka hapa Tanzania Diamond Platnumz. Ilikuwa inasemekana kwamba wawili hao walikuwa hawapatani sana, yote kwa sababu Zari alikuwa bado hajapata mtu wake ama mtu ambaye akiwa anamrudishia mawazo fulani hivi na kusababisha asikumbuke tena kule ambapo alitoka. Ndio maana Zari alikuwa ni mtu ambaye anamnyima sana Diamond nafasi ya kuonana na watoto, lakini vile kulikuwa na vitu ambavyo havipendezani sana baina ya wazazi hawa wawili. So baada Zari kupata kile kitu ambacho alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu sana, huenda maisha yake pamoja na Diamond Platnumz yakawa vizuri zaidi. Anazungumzia kwamba kila mmoja tayari atakuwa ame move on na maisha yake, so kila mmoja pia atakuwa tayari zaidi kumruhusu mwenzie kuwa karibu na watoto. Na kutokea South Africa, ndio maana tukaanza kuona kuna yale mawasiliano ambayo Diamond alikuwa nayo pamoja na watoto wake, akawa anapost kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. So 2020 vile vile kunaweza kukawa na mambo ya Diamond Platnumz kwenda South Africa kutembelea watoto wake, ama watoto wake kuja Bongo kumtembelea baba yao. So mambo ndo kama haya. Zarina Hassan anakwambia this time ni 2020 akiwa anafurahia miaka yake na kuendelea kuingia zaidi na zaidi kwenye biashara zake, akaamua kutenga siku kadhaa za kufurahia pamoja na mpenzi wake huyu ambaye anafahamika kama Kingbae. Yule Kingbae wa kwanza kabisa ambaye alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye anajihusisha na siasa. So Kingbae wa pili bado hajafahamika. Yeye naye anadili na mingo gani? Kama ni mtu ambaye ni wa siasa, ni mtu maarufu huko, ama ni mtu ambaye anafanya tu mitikasi yake ya kawaida. Kwa sababu Zarina Hassan alidai 2019 alihamia kwenye nyumba ambayo Kingbae wake alimnunulia, ambayo mwisho siku ilikuwa inaonekana ndio Kingbae wake yule wa mara ya kwanza. So mpaka sasa hivi haijaeleweka. Zarina Hassan yupo kwenye nyumba ya Kingbae wa mara ya kwanza alipotoka kwenye ile nyumba ambayo Diamond Platnumz alikuwa akimnunulia akiishi pamoja na watoto wake. Mambo ni mengi sana, ila ukiwa tu na Planta Media, ukistick kwenye YouTube channel yako hii, basi kila kitu kinaendelea kuwa under control na kila kitu utakipata hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Lakini unaamini kabisa Zarina Hassan amekuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye anapenda sana watoto. So inaonekana baada ya kutulia na mahusiano yake haya na Kingbae, huenda 2020 pia kukawa na mambo mazuri zaidi, ama Zarina Hassan akaamua kuleta wadogo zake na kina Tiffah, kwa sababu inafahamika pale ambapo Zari atakuwa anapata tulizo la moyo wake, anapenda sana kutengeneza familia. Hii tuliona kwa Ivan Don, tuliona kwa Diamond Platnumz, and this time ipo kwa Kingbae. So huenda 2020 kukawa na mambo makubwa zaidi kutoka kwa Zarina Hassan pamoja na mpenzi wake huyu ambaye anafahamika kama Kingbae, kwa sababu swala zima la pesa lipo linaonekana liko shwari zaidi, lakini vile Zarina Hassan anaonekana kupata mtu ambaye amekuwa akimkubali zaidi, so kila kitu kitakuwa shwari kabisa, kwa sababu 2020 ni muda ambao Zarina Hassan ameamua kuseto zaidi na swala zima la familia yake. Ikiwa tayari mrembo huyu Zarina Hassan amemwanika mpenzi wake huyo Kingbae, basi kuna mambo mengi vile vile ambayo yatakuwa yanafuata, ukizingatia kuna manyakunyaku wengi. So Zarina Hassan inabidi akae mkao kusubiria chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea, aidha manyakunyaku, lakini vile vile kwa sababu tayari ameamua kumweka wazi, basi story nyingi sana kuhusiana na mpenzi wake huyo zitakuwa zinakuja hadharani. Kama alivyosema, alikuwa hataki kumposti mpenzi wake huyo kwa sababu ya kuogopa maneno ya watu, basi 2020 huenda Zarina Hassan akawa anapokea habari nyingi zaidi zikawa za ukweli za uongo kuhusiana tu na mwanaume huyu ambaye anafahamika kama Kingbae. Maana 2019 ilikuwa ni mwaka wa mitikasi mingi sana na Kingbae wake wa kwanza. Mambo mengi sana yalikuwa yanaongelewa, mwisho siku mpaka kuja kufahamu kwamba Kingbae wake wa kwanza alikuwa ni Papa Venda. So mwisho siku mambo ni mengi sana, na Kingbae tu ambaye ameonekana kuwa kijana mdogo sana ukilinganisha na yeye Zarina Hassan. So ameamua tena kurudi kwenye yale yale mahusiano ambayo alikuwa naye na Diamond Platnumz. Yani nazungumzia kurudi tena Kudate na wale watu ambao wamekuwa ni miaka yao ya chini. So Zarinasa sasa hivi ameamua tena kurudisha moyo wake kwa watoto wadogo. 2020 ni mwaka wake pamoja na Kingbae na vitu vingi zaidi vitakuwa vinaendelea kuonekana, lakini kwa sababu tayari ameamua kumwanika wazi, basi zile shofu zitakuwa nyingi sana, shofu pia zitakuwa za nguvu zaidi, kama vile ambavyo tunavyoona Tanasha Donna ambavyo anakuwa anafanya na mpenzi wake Diamond Platnumz. Huenda 2020 ikawa ni mambo ni au ni miendo hiyo tu, yani kila mmoja anakuwa anamkomesha mwenzie kwa mapicha makali zaidi pamoja na mpenzi wake. So stick hapa Plant Media, subscribe kupitia YouTube channel yako hii, lakini vile gonga kengele ile wa kwanza kabisa, na usisahau kugundosha comment yako. Unaamini mahusiano haya Zarinasa pamoja na Kingbae wake tu na kumweka wazi ni jambo sahihi zaidi ama ni kitu ambacho wamezingua, ukizingatia wabongo bwana ni watu ambao hawanaga ukuta kwenye mambo yote ambao wamekuwa wakiyafanya. So endelea kukaa hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii.